Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na tukio ambalo limetokea siku ya jana. Kama unafahamu kwamba Diamond Platnumz bwana alitangaza kuhusiana na ujio wa project ambayo anataka kufanya. Kuna concert fulani hivi, kuna show moja kubwa kwelikweli ya kibabe ambayo Diamond alitangaza kwamba anataka kuifanya kati yake yeye, na ilikuwa inadhaminiwa na kinywaji cha Serengeti Lite. Unaona bwana. Kwa hiyo Diamond bwana alikuwa na hii project ambapo jana usiku alisema kwamba itakuwa ni tarehe 26 na 27, yani jana na leo. Sasa jana usiku bwana ndio ilikuwa kama vile party fulani hivi kabla ya, ilikuwa ni kama VIP party hivi kwa ajili ya maandalizi ya show hiyo ambayo inafanyika siku hii ya leo. Sasa Diamond bwana ameonekana akiwa yuko na katika location kwa ajili ya hiyo party, na kulikuwa kuna matukio tofauti tofauti ambayo yalikuwa yanaendelea, ambapo tukio hilo bwana kwa ukubwa lilipewa jina la Bosi Kaja. Nadhani unakumbuka alifanyaga press conference and then baada ya hapo sasa ndo jana alikuwa anafanya kama pre-party kwa ajili ya tukio hilo ambalo ilikuwa amelipa jina hilo la Bosi Kaja. Sasa katika hili tukio ni kwamba Diamond Platnumz bwana ameweza kuvujisha kama ilivyokuwa ada, na hii tabia bwana ya kuvujisha imeanza muda kidogo tokea enzi zile ambapo Mbosso alikuwa anataka kuachia kazi zake kama vile Selemani. Tunakumbuka kwamba ilivujishwa kwanza and then baadaye ndo ikaja ikaachiwa officially. Sasa the same thing applies, ni kwamba Diamond bwana ameamua pia kuvujisha kazi nyingine hapa, ambapo hii bwana ni kazi za, kuna baadhi ya ngoma kama tatu hivi ambazo Diamond ameamua kuzivujisha kabla hazijatoka, na amezivujisha katika siku hiyo ya hii show ambayo ilikuwa inafahamika kwa jina hilo la Bosi Kaja. Umeona bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Na hapa bwana ni kwamba kuna wadau wamekuja kuripoti kuhusiana na matukio ambayo yamejitokeza katika shughuli hiyo, ambapo Diamond Platnumz bwana aliingia pale akiwa yuko na D-Voice katika msafara wake Masaki, katika sehemu launch inaitwa Element, ambapo wadau hapa wakaja karipoti kuhusiana kwamba jinsi ambavyo Diamond alivyoingia na msanii wake D-Voice kwenye event ya Bosi Kafika hapo maeneo ya Masaki jijini Dar es Salaam kwa usiku wa jana. Lakini ukiachana na hilo pia vile vile kitu kingine ambacho kimemake headline ni kwamba Diamond bwana amevujisha kazi mbili ambazo zinatarajiwa kutoka hivi karibuni. Na pale Diamond alikuwa na watu wengi tu, watu ambao ni watu wake wa karibu kama vile Baba Levo, Stukizi, Rayvanny pia alikuwepo on the spot, lakini pia vile vile walikuwepo ndugu zake, walikuwepo wasanii wake wakina D-Voice, Zuchu na warembo wengine kibao. Nikizungumzia ndugu zake nazungumzia wakina Santos, bila kumsahau kaka yake Ricardo Momo. Umeona bwana, Kwa hiyo walikuwepo pale kwa ajili ya kuenjoy, ku have fun, na mambo yalikuwa ni mengi kweli kweli. Kwa hiyo Diamond aliachia kionjo cha wimbo mpya bwana. Aliachia kionjo cha wimbo wake mpya ambao unatarajiwa pia kutoka hivi karibuni. Sallam SK naye pia alikuwepo eneo hilo, japokuwa wadau wengi sana walikuwa wanadai kwamba Diamond na Salam bwana wamegombana, lakini kumbe mambo hayako hivyo. Lil Ommy pia alikuwa ndo kama host wa hiyo event. Umeona bwana, kwa hiyo ilikuwa ni moment nzuri sana katika venue hiyo. Ommy Dimpoz naye pia inaonekana kwamba kadri ya siku zinavyozidi kwenda ndivyo anavyozidi kuwa karibu na Diamond Platnumz. Yani Ommy Dimpoz na Diamond sasa hivi wamekuwa ni marafiki jumla. Tunafahamu kwamba walikuwa na ugomvi and then tukaanza kuwaona wakiwa karibu kipindi kile ambacho Haji Manara anafanya shughuli zake. Kuna shughuli fulani hivi ambayo ilikuwa imeandaliwa na Haji Manara, Ommy Dimpoz alikuwepo pale. So tokea hapo moja kwa moja mpaka leo hii tumekuwa tukimuona Ommy Dimpoz akiwa very close na Diamond Platnumz. Sasa wadau bwana wamekuja kuweka maoni yao, maana hapa kuna moja kati ya page hapa zimekuja kuripoti kuhusiana na ngoma mpya ya Diamond ambayo inaitwa Moto Kabisa, ambayo alikuwa yuko na Rayvanny pale, walikuwa wanafundishana kucheza. Sasa kuhusiana na hii ngoma bwana, wadau wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na ngoma hiyo, kwa sababu kionjo kimeshavujishwa na watu wamekuja kucheza na comment hapa. Wadau hapa wamekuja kuweka maoni yao. Kuna mtu amesema bwana, hivi hawa huwa hawaumwi wenzetu, maana daily wako maklabuni, wapo klabu. Kuna mtu hapa anasema bwana, kwa hiyo Baba Levo ndio Lil Jon. Kuna mtu anasema bwana, chawa Baba Levo tunamuona hapo, hii ngoma siwaiachie tu, mbona kama wanazingua sana hawa jamaa. Kuna mtu anasema kwamba kuna mtu hapa amekuja amecomment amesema kwamba Baba Levo kwenye kupiga debe bwana yuko vizuri, yani huyu jamaa kweli ni professional. Kwa mtu anasema bwana, njaa ya Baba Levo Inatisha. Kuna wadau wamekuja kuandika hivyo. Lakini pia vile vile kuhusiana na swala hilo la Diamond kuachia kionjo cha wimbo wake mpya, ni kwamba wadau wameweka comment nyingi. Wanasema bwana, ila Watanzania nyimbo zao ukiwa Mkongomani alafu ukisikiliza nyimbo za Kitanzania utacheka sana, alafu we mwenyewe alafu wenyewe wanasifia eti nyimbo ni kali. Kwa mtu anasema bwana, oya wanangu, hii iachiwe tu kabla ya Pasaka. Kwa mtu anasema kwamba bwana mzee Simba aliposema watu wana madude ndani, ni kweli ndo kama haya. Kuna watu hapa wameona, wameanza ku appreciate kuhusiana na kazi ambazo Diamond amezivujisha siku ya jana. Kwa mtu anasema bwana Vani kuna namna katoka, kuna namna tokea ametoka WCB bado ngoma zake hazipenyi. Kuna wadau wamekuja kusema hivyo kwamba Rayvanny bwana tokea atoke WCB ngoma zake hazifanyi vizuri. Kuna mtu anasema bwana kiukweli, lakini nikitazama hii ngoma hajakosea, ngoma ni kali. Kuna mtu anasema kwamba bwana kwa sababu bwana Baba Levo, kwa ushauri tu usitoe hiyo nyimbo pamoja na zile za Diamond na Zuchu, utakula hasara. Umeona bwana. Kwa hiyo kuna wadau bwana wamekuja wamecomment hapa kuhusiana na kionjo ambacho Diamond amekiachia baada ya hiyo, baada ya kuwa kwenye hii party. Ni kwamba kuna vionjo ambavyo Diamond ameviachia ambapo wadau pia wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na ngoma hizo. Kwa mtu amesema bwana Konde Boy kawachanganya kiukweli, wa jamaa waelewi kitu, wanaona kabisa wamepigwa na kitu kizito. Sisi huyu Nenga kaacha kwenda since huyu okay, kuna mtu anasema bwana, kwa hiyo huyu Nenga kaacha kwenda Kawe kwa Majizo kuwa na mama ameamua kwenda kwa Mondi. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema bwana da, bwana kiukweli kwenye hizi nyimbo mpya za Diamond hakuna kitu, kelele ni nyingi. Kwa mtu anasema Billnass ondoka hapo bwana, time na wewe pia ona sasa tishu. Okay, watu wametia tishu kwenye maji yako, unatia huruma. Kwa mtu anasema bwana, nani kaona alichofanyiwa Billnass? Hapa kuna wadau bwana wanashauri kwamba Billnass asijichanganye hapa, aende sehemu nyingine. Kwa mtu anasema bwana, hizi ndizo zile hite ambazo akasema mpaka Mungu atake ndio zikatike. Naona Mungu ameishataka, maana hakuna kitu hapo. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, hii nchi ni yake tu, tumwachieni huyu Diamond Platnumz. Kwa mtu anasema bwana, anasema Mondi ni mkali, hizi ngoma alizozivujisha ni bomba kweli kweli. Okay. So hivyo ndivyo maoni ya wadau mbalimbali kuhusiana na issue ya Diamond Platnumz kuvujisha ngoma zake katika usiku wa Boss Kaja, ambapo ni kuelekea katika show ya tarehe 27, yani siku hii ya leo pale Kijitonyama viwanja vya Posta. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.